Yako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Pamoja na ukosefu wa nyumba za walimu katika jimbo la Kalenga, Mheshimiwa Spika, ni mwaka wa 4 sasa walimu hawa hawajapandishwa madaraja na wamekuwa wakipata adha kubwa sana katika masuala hayo ya nyumba. Ni lini sasa serikali itawapandisha madaraja walimu hawa ili waweze kuongeza morali katika utendaji kazi wao?
Majibu ya swali hilo muhimu linalohusu walimu. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mwalimu Grace Tendega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tuna malalamiko mbalimbali mengi ya walimu katika maeneo mbalimbali ya nchi wakionyesha kukerwa na kutopandishwa madaraja. Lakini niombe pia katika jambo hili Mheshimiwa Spika, pia kwa sababu mchakato wa kupandisha madaraja unaanzia kule ngazi ya halmashauri zetu ambapo kila mbunge pale yupo. Mchakato unaanzia pale ngazi ile, inaenda kwa afisa utumishi na kuja kwa mkurugenzi mpaka maeneo mengine. Tupeane taarifa. Tumeshatoa maelekezo, tumekutana na walimu wote na mawakilishi kwa maana maafisa elimu wa wilaya na mikoa na wakurugenzi na makatibu tawala. Juzi walikuwa hapa Dodoma, tukaagiza kwamba tupate taarifa. Kwa sababu unakuta mwalimu yupo kwenye halmashauri yako Mheshimiwa mbunge, lakini mwenzake yeye kapanda mara ya kwanza, mara mwisho 2013 mpaka leo hajapanda, lakini kuna wengine wamekuwa wakipandishwa. Kwa hiyo tukipata taarifa mahususi katika maeneo haya tutazifanyia kazi haraka sana. Walimu wanalalamika na wanakwazo, tungependa tuondolee adha yale mambo ambayo yapo ndani ya uwezo tuyaondoe, ili tuondoe kero kwa walimu wetu waendelee kufundisha kwa moyo. Asante sana.
Asante sana. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu kuhusiana na swali hili ambalo linagusa masuala ya elimu, majibu yake mazuri yalihusisha ushauri aliotupatia hapa kuhusu namna ambavyo waheshimiwa wabunge wakati mwingine mwenendo wetu unakuwa haueleweki. Kwa mfano, mbunge mwenzetu labda atakaporudi anaweza katufafanulia wenzake, Mheshimiwa Zitto Kabwe kuandika barua World Bank kwamba nchi yetu ikose fursa ya mkopo ambao lengo lake ni elimu kwa sababu ya tofauti za sera za kimtazamo wa kisera ambazo ni jambo la kawaida. Mtu unaweza kuwa na tofauti wa sera au mtazamo kati ya wewe mbunge au upande wa serikali na kadhalika, lakini kufikia mahali pa kublock Tanzania isipate fursa fulani, nadhani ni kwenda mbali mno, kwa sababu watoto watakaokosa fursa hiyo ni watoto wa Tanzania, ni walimu wa Tanzania, ni miundombinu ya elimu ya Tanzania. Na sijui katika hilo kama mbunge unafaidika nini, kwa sababu kama ni tofauti za kisera, haya ni mambo ya kujadili tu, na ndio maana sisi ni wabunge hapa. Tukianza kwa kweli limetugusa na kutukera wengi ambao bado hatujaelewa vizuri hili jambo linakuja kujaje hili, yani how is it possible? Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri kwa ujumla tu kwamba ni vyema kutumia fursa yetu kama wawakilishi wa wananchi, tukaelimishana, tukaelezana na kadhalika, kuliko kuwakosesha Watanzania fursa, wakati baadhi yetu hapa watoto wetu wako Feza Boys, wako Marian Girls, halafu una block msaada kwa watoto walio wengi wa wapiga kura wetu, jambo ambalo nadhani halifai kabisa. Tunaendelea na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.